Hayo yakijiri, baadhi ya viongozi wa mrengo wa Azimio wakiongozwa na mbunge wa Westlands hapa Nairobi, Tim Wanyonyi, wameshtumu vikali tukio ambapo wanafunzi walirushiwa vitoa machozi katika shule ya msingi ya New Kihumbuini iliyoko mtaa wa Kangemi. Wakizungumza baada ya kuzuru shule hiyo, viongozi hao wanadai kuwa vijana waliokuwa wamekodiwa waliingilia maandamano ya amani ya Azimio mtaani humo na kusababisha machafuko ili kupaka tope maandamano hayo. Wanasiasa hao walizuru shule hiyo ambapo wanafunzi wapatao 50 hivi walilazwa katika hospitali kutokana na athari za vitoa machozi vilivyorushwa kwenye madarasa yao.
Kila siku wazazi wetu wanaenda kuosha manguo, wengine wanaenda kuuza mboga, wengine wanaendesha bodaboda, wengine wanaenda mjengo ili wapate pesa walipia watoto karo ya shule. Alafu wewe polisi unatoka penye upo unakuja unapiga hawa watoto tear gas. Hiyo ni upuzi, si upuzi?
Wako na tear gas ya kupiga Sifuna, wakuje nyumbani kwangu watupe nyumba, ni sawa, lakini wawachane na watoto waso. Nyinyi si mnataka kusoma? Wangapi wanasema hawataki mambo ya tear gas hapa, wanataka kusoma? Haya, polisi wawachane na watoto wetu, si ndio?
Na sisi kwa niaba ya timu ya Azimio nzima na Wakenya wenye wako na nia nzuri kwa Wakenya wenzao, tunasema tuna condemn, tunataka kusema watoto wetu wale mliaombea afueni haraka na msiogope, mkuje mrudi shuleni, sawa sawa.